Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi dondosha alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kufahamu mbinu ambayo imefanywa na Zari the Boss Lady ili kuweza kumteka Diamond jumla, na mbinu hiyo inaonekana kabisa kama kufanya kabisa kwamba Simba asiweze kumsahau, kuweza kumrudia au kumkumbuka Tanasha. Na kitu ambacho kimeweza kufanyika ni kwamba Tanasha amefahamu A to Z vitu ambavyo vinafanyika hasa hasa kuweza kuhakikisha kwamba Diamond anamsahau kabisa Tanasha. Moja ya vitu tunaona Diamond ameweza kuonyesha wazi wazi kabisa kwamba yuko karibu na Zari, lakini pia tunaona anatoa matunzo kwa watoto wake, anazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Ameweza kununulia vitu vingi sana kwenye supermarket, lakini pia amenunulia vigari, vitoi vile. Unajua mtoto mdogo kidogo ukimpa mapenzi kama hayo kiukweli hawezi kukusahau, lakini pia anafurahia uwepo wake kwa sababu kiukweli anafanya vitu vikubwa, kwa sababu alikuwa mbali, kwa inashindikana kufanya hivyo, alikuwa anatoa pesa. Sasa hivi pesa anatoa mfukoni ndio anafanya vitu kama hivyo. Sasa kingine ni kwamba Zari mwanzoni tuliona akiwa karibu na Dark Stallion, lakini baada ya hapo Dark Stallion hatukujua kwamba yuko wapi, na kitu ambacho kilikuja kuonekana ni kwamba Dark Stallion ni kama aliweza kukimbizwa na Simba na kuweza kutimuliwa, kwa sababu ilikuwa tu ni kama ni clickbait ambayo itawafanya watu waweze kuchanganyikiwa, kupagawa, lakini ni kwamba ilikuwa ni kama clickbait, lakini kiukweli ni kwamba Diamond na Zari walikuwa wana date muda mrefu, na kitu ambacho kinaonekana ni kama Simba ameshalewa penzi la Zari, na ndio maana ameshindwa kabisa kurudi nyuma kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona fans walikuwa wanafurahia sana Tanasha pamoja na Simba kuwa karibu, lakini pia iliweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana Tanasha kuweza kujulikana, kwa sababu tunajua Simba ni mtu ambaye anafahamika all the way East Africa, lakini pia Afrika kiujumla wanamfahamu kabisa kwamba Simba sio mtu wa kawaida. Sasa leo na jana tunaona vitu vinazidi kuendelea, tunaona hata Zari anaonekana kumtusi hadi yule ex wa zamani wa Diamond, nazungumzia Wema Isaac Sepetu, na kusema kwamba yule mbwa wake Manunu ni kwamba alimficha mwenyewe, lakini pia ni mtu mwenye stress sana, au sio? Lakini ukiachilia mbali na hivyo, akasema kwamba Wema ni kwamba amebakiza kichwa tu kwamba amekonda sana ni kwa sababu ya njaa. Unaona, sasa Zari anaamua kumtukana Wema kwa sababu hicho kitu tunakumbuka zamani Wema ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza wa Diamond, na baada ya hapo Diamond akaenda kwa Zari. Kwa hiyo Wema anasema kwamba kiukweli mtu mwizi mwizi au mtu mwongo mwongo ndivyo maisha yake jinsi alivyokuwa, ni kama alimtusi hivi Zari. Sasa Zari akaweza kumjibu na kusema kwamba ni njaa tu inayomsumbua Wema Isaac Sepetu, na ndio maana tunaona amekonda na kubakia kichwa, kitu ambacho inaonekana kwa namna moja ama nyingine sio kweli au ni kweli, lakini kiukweli yalikuwa ni maneno mazito sana. Na yeye Wema Isaac Sepetu akasema kwamba mimi sina shida ya kuweza kugombana na Zari kwa sababu Zari ni kama mtu mzima, kwa kugombana na watu wazima ni kama laana, unajitia tu laana tu, au sio? Lakini pia aliweza kuonyesha picha za vyakula, vitu kama hivyo, hiyo ikiashiria kabisa kwamba sio mtu wa njaa kama ilivyozungumziwa na Zari the Boss Lady. Lakini pia tunaona Zari sasa anaanza kutumia madaraka vibaya, kwa sababu tunaona anaonekana kuanza kuwatusi wale maex wa Diamond, ambapo kiukweli anaonekana kutokuwa mtu wa maneno mazuri, amekuwa ni mtu wa maneno machafu, kauli mbovu mdomoni, na kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba sio staha, lakini pia sio kitu kizuri kwa kuweza kuongea kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumtusi mtu ambaye kiukweli alikuwa hana shida na yeye. Lakini ukiacha mbali hivyo ni kwamba Zari the Boss Lady, mama wa watoto watano, lakini pia mama wa watoto wawili wa Simba, ni kwamba inaonekana mwenye nguvu kubwa sana tofauti na wanawake wengine ambao waliwahi kuzaa Diamond Platnumz, ambao tunazungumzia Tanasha pamoja na Hamisa, na tunaona kabisa sasa hivi anazidi kuleta dharau na majivuno, lakini pia tunaona timu yake inazidi kuwashambulia kwa ukaribu Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba sio kitu kizuri. Kwa nini uweze kufanya vitu kama hivyo? Lakini pia timu yake inaonekana kumsupport na pia kuweza kuposti vitu ambavyo kiukweli sio vitu vizuri. Wanasema kwamba wanafarijiana hapa na pale. Lakini pia mbinu nyingine aliyoitumia Zari ni kwamba alionekana kabisa kwamba alikuja huku Tanzania, na baada ya kuja huku Tanzania kuna vitu aliweza kumconvince Simba ili aweze kuhakikisha kwamba aonekane kama Tanasha anapendwa, lakini sio kweli. Ni kwamba aliitwa tu kinafiki Tanasha na kuweza kufika hapa, na pia tunaona mapokezi yalikuwa ni ya kawaida, lakini ilikuwa inaonekana kabisa kwamba aonyesha kabisa yuko karibu, lakini Sio kwamba yuko karibu, bali alikuwa tu anamdanganya, au sio? Kwa hiyo walivyofika hapa na kuweza kufanya vitu vingi sana, tunaona Zari the Boss Lady pia aliweza kuumia, lakini kubwa ilikuwa ni mtego ambao ulipangwa na Simba pamoja na Zari ili kuweza kumchanganya Tanasha kwamba bado still yuko kwenye moyo wa Diamond. Lakini baada ya hapo aliweza kurudi Kenya na mambo yakaendelea kama kawaida. Baadaye akaja akafuata Kenya, ikaonyesha kabisa kwamba Zari ndio biashara yake imeishia pale. Lakini ukweli ni kwamba Zari ulikuwa ni mtego ambao aliutega na Diamond ili kuweza kumhadaa Tanasha ili kuweza kuendeleza mambo yao mengine. Sasa mchezo ukachezwa kwamba akatafutwa mtu anaenda kwa jina la Dark Stallion ambaye ndio wengi wanapenda kumuita King Bai, lakini pia ni kwamba King Bai huyu alikuwa sio halisi, au sio, alikuwa ni mtu tu ambaye ni wa kawaida tu, alitafutwa kwa ajili tu ya kuweza kuharibu mapenzi ya Tanasha pamoja na Diamond. Sasa baadaye ikajulikana kwamba jamaa huyo ni kwamba hayuko katika nyumba ya Zari, na kingine ni kwamba waliweza kufanya mchezo huo ionekane kabisa Zari na Diamond wameachana. Wengi wakajiuliza kweli Diamond na Zari kuweza kuachana ni ngumu sana. Kwa hiyo walichokifanya ni kama walikuwa wana clickbait watu ili waweze kuingia King waweze kufanya mambo yao. Sasa kilichotokea ni kwamba Tanasha akajua ukweli mzima, na ndio maana akasema kwamba mimi sitalipiza kisasi, na kwa sababu mimi ni mtu imara na najitambua, kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo alichokifanya tu Tanasha Donna Oketch aliweza tu kuonyesha kabisa kwamba yeye anaendelea mambo mengine na ashagundua kabisa kwamba ni mchezo ambao unaendelea kuweza kumharibia kwa Simba. Lakini Simba pia naye mwenyewe pia anaonekana hana time kabisa na Tanasha sasa hivi, au sio? Kama kweli Diamond angekuwa anampenda Tanasha basi angeweza kubaki naye, kwa sababu baada ya kuona zile picha za Dark Stallion ambaye ni King Bai wa Zari the Boss Lady, basi asingeweza kufanya kitu chochote au kuwa karibu na Zari, kwa sababu najua kabisa kwamba mama huyu ni mama wa wanaume wengi, kwa hiyo angeamua tu kumwacha. Lakini mwisho yote ni kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuweza kuwini vita yake. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba sasa hivi Zari the Boss Lady ni kama ameweza kuwini battle na kuweza kuhakikisha kwamba ana mtega kabisa Simba Diamond Platnumz. Sasa baada ya hapo inasemekana kwamba kinachofuatia sasa hivi ni harusi kati ya Zari pamoja na Simba. Kinachofuatia sasa hivi ni harusi na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi wanajiandaa kwa harusi, kwa sababu tunajua mwaka jana Simba aliweza kusema kwamba yeye mwaka huu Idi ijayo ambayo ni Idi hii hapa, Mungu amjalie aweze kuingia kwenye ndoa na akiwa katika maisha mazuri na vitu kama hivyo, kwa sababu ndoa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi wewe cha msingi tu dondosha maoni yako, niambie mbinu alizomfanyia Zari the Boss Lady, alizomfanyia Tanasha ili kuachana na Simba, una lipi la kuzungumza? Lakini pia una lipi la kuweza kumshauri Tanasha kuweza katika hali hii, kipindi hiki ambacho kinaonekana ni kigumu kwake, katika kuhakikisha kwamba anarudiana na Simba. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like and comment.